Jawabu la mwanzo, kustadili kwa kutumia alfadh au dalili ambazo ni mutlaqa am juu ya ibada ambazo ni khasa maalum, ibada maalum tena muqayyada, la yastaqim. Jambo hili haliko sawa, si sawa, so elimu hiyo, kama niliwahi kuyasoma maneno ya Sheikh Al-Albani, hiyo sio fiqhi. Lianna al-ibadat, kwa sababu ibada al-khasata la budda an ta'tiya khususiyatuha mufassalatan mubayyanatan min ash-shari'. Ibada maalum ina utaratibu huu. Kuna mtu anaanza kusoma Qur'an, baadaye pana mlango wa maulidi wa kwanza, mlango wa pili, baadaye pana watu wasimama, baadaye pana kiamu, baadaye pana kadha, siku maalum watu wamekaa. Huu utaratibu, ibada hii inayofanywa kwa sura hii hasa, ni lazima ule uhasa wake, kule kufungwa kwake na sifa hii, ni lazima ije hali ya kuwa imefafanuliwa na muweka sheria. Tuko pamoja? Kwa sababu wanawazuoni wanasema ibada iliyowekwa sheria kwa ujumla, kule kuwekwa sheria kwa ujumla haipelekei kuifanya ibada hiyo katika sura maalum hasa. Zimekuja hadithi atakayefunga siku moja fi sabilillah, Allah anauweka uso wake mbali na moto miaka mingapi? Miaka 70, siku moja. Imetajwa siku gani hapa? Ha? Imetajwa siku gani jamani? Haikutajwa, au sio? Kwa maana yake ni at-tawsi'a. Tumewahi kuelezea, si ndio? Wewe tu siku umeamka au alfajiri umeona kubeli tuluu alfajr, ngoja nifunge lillahi tabaraka wa taala kesho. Naam, yakubalika. Lakini hadithi hii haimaanishi wala haijulishi fadhila ya kufunga Jumatatu. Ndio maana funga ya Jumatatu imekuja hadithi yake maalum. Funga ya Alhamisi imekuja hadithi yake maalum. Funga ya Ashura imekuja hadithi yake maalum. Funga ya Arafa imekuja hadithi yake maalum. Kwa hiyo kile kilichofundishwa kwa ujumla haimaanishi hicho kimefundishwa katika sura ya husus, ya umaalum. Ile maalum yahitaji dalili nyingine. Umenielewa? Nikisema hivyo mwanielewa? Haya yametajwa na wanawachuoni. Kuna kaida nyingi. Kuna kaida inasema al-aslu fil ibadati al-muqayyada al-ityanu biha muqayyada. Asli ya ibada ambazo zimefungwa kama vile baada ya swala. Sisi baada ya swala tumefundishwa kusema astaghfirullah mara ngapi? Tatu. Utakiwa useme mara ngapi? Tatu. Na hii mara tatu ni baada ya swala, si ndio? Muqayyada, imefungwa kwa idadi na imefungwa kwa nini? Kwa wakati. Ukisema astaghfirullah mara tano yafaa bid'a. Tukasema lakini sasa tatu si imeingia kwenye tano. Ana akili nao nywele, kila mtu ana zake. Sasa nikisema tano sitakuwa na ile tatu ndio imeingia, na ubaya gani sasa? Bid'a. Sababu idadi imewekwa ngapi? Tatu, atakuwa ulete tatu. Subhanallah mara 33, Allahu akbar mara 33, alhamdulillah mara ngapi? 33. Ibada muqayyada, al-aslu fiha ni nini? Al-ityanu biha muqayyada. Sasa siwezi sizifafanui hizi, anayetaka kitabu arejee kitabu kinaitwa Al-Aslu fil Ibadat Al-Man'u cha Muhammad bin Hussein Al-Jaizani, utakuta, au kitabu kinaitwa Mi'yar Bid'a pia cha huyo huyo mtunzi.
Haya yameelezwa. Hii inakwenda na kaida ifuatayo: al-aslu fil ibadati al-mutlaqa, asli katika ibada ambazo zimeachiwa, zimetajwa kwa itlaq, zimeachiwa, kama vile hadithi ya kufunga siku moja fi sabilillah, au udhkurullaha dhikran kathira mutlaqa, au maneno mawili ambayo yanapendeza kwa Allah, ni mepesi kwenye ulimi lakini mazito katika mizani, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno haya, hadithi hii imetaja idadi yake. Tumeambiwa tuseme subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim mara ngapi? Tumetajwa kwenye hadithi? La. Tumeambiwa tuiseme sehemu gani? La. Tumeambiwa tuitaje muda gani? La. Ni mutlaq. Twenda pamoja. Sisi tutakanyie muelewe. Tutakanyie muelewe biidhnillah. Sisi tutatoa ilmu hii walioizungumza wanawachuoni, hata kama ni wadogo. Na wewe mkubwa zungumza elimu, acha vitisho. Wewe si mkubwa, zungumza elimu. Kwani mwogopa nini kuzungumza? Mbona sasa mwenda kuviza na kuwadogesha watu? Wewe zungumza elimu, hapa ni elimu, sio umri. Umri namba na ukubwa mbusara na hikma. Ndio wazee wetu watuambia. Sisi tuna wazee, tumelelewa na wazee wa hikma sisi. Wazee walikuwa bwana, usiwe mkubwa kama mbuyu. Jibuyu kubwa. Kwa ukubwa sio umri au mwili tu. Kubwa ni busara. Sio kuwa mdogo lakini ukawa una familia nzima ya kutazama wewe. Sasa wafikiri elimu ni umri na mwili mkubwa na urefu. Sio hivyo, jibu wewe kwa elimu. Asli ya ibada ambayo ni mutlaqa at-tawsi'a. Al-aslu fil ibadati al-mutlaqa at-tawsi'a. Hadhi qaida. Idha waradat al-ibadatu fi nass ash-shari'i mutlaqatan 'ammatan falmuta'ayyan 'ala al-mukallaf al-ityan biha ala wajhi at-tawsi'a, au falmuta'ayyin, kinacholazimika ala al-mukallaf, kwa mtu ambaye ni baligh aqil, kuileta ibada hiyo kwa sura ya wasaa, bihaithu, kwa namna la yataqayyadu al-ityan bihadhihi al-ibada, kule kuileta kwake hakujifungi. La yataqayyadu al-ityan, kule kuileta kwake hakujifungi, bihadhihi al-ibada, kwa ibada, bizamani, kwa muda muayyan, muda maalum, au makani, au sehemu muayyan, sehemu maalum, au hali muayyan, yani kaifia, au miqdari muayyan, au kiasi fulani. Kwa wewe umepata muda unasema subhanallah bihamdi subhanallahi alazim, paka kwenye gari umepata kusema mara 20 30. Hujafunga kwamba ibada hii niifanye kwenye gari tu mara 20 wakati ula. Umepata wakati baada ya asiri, maliza adhkari zako, watembea, warudi zako dukani, subhanallah bihamdi subhanallahi alazim subhanallah. Tausia, usifunge kwa idadi maalum wala sehemu maalum wala wakati maalum, kwa sababu yenyewe imekuja hivyo. Sasa ile idadi ile uloipata kwenye ule wakati na ile sehemu wakati ule, hii zote haiambii umefanya taayini, umefunga. Maanake ni katika ile njia ya kutekeleza. Unapotekeleza lazima utapata idadi yoyote, na lazima utekeleze kwenye eneo fulani, hata kitandani. Lakini usidumu wala usifunge kwamba wewe ni kila baada ya asiri wasema mara 50 subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Bid'a. Kwa nini umeifunga ibada hii na baada ya asiri tena kwa idadi ya 50 tena kila siku hapo? Nani kakufundisha? Kama wao wana dua zao, mmoja asema ukiyasema maneno haya mara 4444 chochote unachokitaka utapata. Jamani, hayo maneno yenyewe yamewekwa Katika tarika ya Tijania yamewekwa na hao mashehe zao wa kisufi. Sio kwamba ni hadithi ya Bwana Mtume. Anayefundisha nyuradi ni Mtume. Hebu muogopeni Allah nyinyi masufi. Mbona nyinyi sio waoga? Nyinyi kwa ndio mmeletwa mfundishe watu nyuradi na adhkari nyinyi, si Mtume sallallahu. Huo uradi wenyewe hatuuoni hadithi yote. Alafu hiyo mara 4444 kaitaja nani? Alitakiwa ataje Mtume sallallahu alaihi wasallam, so shekhe wa tariqa. Alafu eti chochote, hayo maneno pia yanafungamana na ilmu al-ghaibi, kwamba ukisema maneno haya Allah anakufanyia jambo lolote unalotaka. Haya ni maneno yatakiwa azungumze ambaye ateremshwa wahi. Wapi Mtume kasema? Masufi, mbona mna taabu nyinyi?
Ufahamu nao ni riziki. Kwani wewe umeelewaje?
Kama uelewa haufahamu riziki, hii riziki yenu ya haramu nyinyi. Kwa mtu akae mara 4444. Ndio maana mmelazimisha, au ndio maana mlazimika, mna matasbihi marefu, mtu alivaa shingoni mpaka chini. Wana mara 4444 utadhibiti vipi? Kwa vidole. Ndio maana mna balaa nyinyi. Halafu mbona hatuoni madrasa zenu zina njaa, mwapita mkaomba misaada. Sasa si semeni tu 4444. Maradhi, mashehe zenu waumwa na maradhi wapelekwa India, simseme mara 4000 kwa sababu umesema chochote wewe. Na chochote Kiswahili maana yake ni amu hiyo, au sio? Pana kitu cha vuka hapo, si mpaka uvue. Mbona nyie watu wenu kama vile mwafanyia sihiri, mmewaroga kiini macho. Hawa jamaa zenu hawaelewi nyinyi. Hiyo ni qaida. Nenda qaida nyingine, ma shuri'a min al-ibadati ala wajhi al-umumi la yadullu ala mashru'iyyatihi ala wajhi al-khusus. Hadhi qaida. Jambo lolote ambalo katika ibada limewekewa sheria yake kwa ujumla haijulishi usheria wake katika sura ya khusus. Nasema na wachuoni huyo, hadhihi qa'idatun jalilatun wa hiya dhatu ahammiyatin balighatin fi tamyiz baina ma huwa min albid'i fi bab alibadat. Atakayejua qaida hii ni qaida jalila, anaweza kupambanua bid'a katika mlango wa ibadat. Na haya ameeleza ni Imam Ibn Taymiyyah kama alivyosema sita. Kwa hiyo aya zilizokuja kutaja dhikri kwa ujumla, aya ile falyafrahu imetaja furaha mutlaqa, haifai mkaqaidi furaha maalum kwamba tufurahi kwa mtindo huu. Hilo lahitaji dalili nyingine inayojulisha hususia na utaratibu huo. Tuko pamoja jamani? Twenda pamoja. Halafu jawabu jingine, hivi masahaba walizielewa hizi aya tunazozitaja leo, hizi hadithi, hii hadithi ya Anjasha, hadithi ya Wahabeshi siku ile msikitini, sababu Aisha aliona na wakati wa Abubakari alikuwepo. Abubakari aliingia katika nyumba ya Aisha. Kwa hili halikuwa tukio la siri. Je, ile fahamu hiyo mlokuwa nayo nyinyi kwamba hadithi ya Anjasha, kisa cha Wahabeshi au waladin salihin yad'u lahu, mafhumu yake ni hivyo mfanya fahamu hii walifahamu masahaba? Ikiwa jawabu ndio, tuonyesheni lini masahaba walisoma khitma ya wazee wao. Na msiwazuge watu kwamba kwani Qur'ani haifiki kwa maiti. Sisi hatuzungumzi, jazakallahu khair, sisi hatuzungumzi jambo la Qur'ani yafika kwa maiti au haifiki. Tuzungumze jambo hilo. Na wewe wajua tunapozungumza hitima tuzungumzie hilo. Lakini mnataka kudanganya kama vile mnavyodanganya watu kwamba maulidi hii ni sira tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunasoma sira ya Bwana Mtume. Ni kweli maulidi ni sira, Kwa na sisi mbona mwasema tutapinga maulidi? Sababu sisi pia sira tusoma. Umeelewa mjaelewa? Sio uelewa wetu wa halali bwana. Si riziki yetu ya halali. Kama maulidi eti ni sira tu ya bwana mtume. Sisi sira tusoma hatusomi. Kwa na sisi tusoma maulidi. Mbona mwasema sisi hatusomi maulidi, tukapinga maulidi? Lakini maulidi si sira. Kwamba eti kusoma sira tu ya bwana mtume si hivi. Na ndio hivi wanavyosema khitma hapa ni Qur'ani, nafika kwa msidanganye watu. Msizuge, khitma yajulikana, ina mfumo maalum na utaratibu. Kama ni hivyo ingetosha tu wewe ukakaa msikitini, hii Bakara nimenuia kwa mzee wangu basi. Mbona mmetafuta shekhe, magawana juzuu, taratibu maalum, kuna wakati alikuwa kijikofi kidogo hivi ili watu wanyamaze, alafu mwingine anahitimisha, kuna nyuradi maalum za kuhitimisha. Hiyo ndio khitma baba. Sisi pia tumesoma na tumepita huko kwenye bid'a, Allah katunusuru, atuokoa. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Twazijua khitma nini. Sasa ikiwa au waladin salihin yad'u lahu, maana yake ni khitma. Walielewa masahaba? Kama walielewa, wapi wao walisoma khitma za wazee wao? Lete. Na kama hilo hawakuelewa, je, hawakuelewa kwa sababu walikuwa wajinga au hawakulifanya kwa sababu kule kuacha ndo elimu? Umeelewa? Au mjaelewa? Tulitoa muhadhara, yani ukifahamu hili swali, bid'a zote zayeyuka. Shekhi yoyote labda aleta ubishi. Na mtu ukimsimamisha hoja kwamba Wahabi ataka kutukana, umesoma wapi wewe? Unayapima maji kwa ugoko. Kama maji ya ugoko yapimwa kwa ugoko, na maji marefu yatapimwa kwa upondo. Wewe waleta maneno, sisi watu wa pwani bwana. Yaani kwa maneno sisi tuna bahari tatu. Usilete maneno, jibu ilmu. Huo ufahamu aya zote wafa'alul khaira si ilisomwa na masahaba? Je, waliyafanya hayo mfanyayo? Kama waliacha, maanake waliacha kwa elimu. Na tumesema hiyo ndio inaitwa sunna nini? As-sunnatu tarkiya. Nao ni muqaddamatun ala ish? Ala kulli umumin wa qiyasin. Wewe ukasema baba, kule mtume alikuwa akimtaja sana Khadija. Kwa kumtaja Khadija, ile ishara ya kumtaja sana ni ishara ya mapenzi, na sio tumtajeni sana mtume. Yani hiyo tu ndo dalili. Yani mtume alikuwa mtaja mkewe aliyokufa, eti hii ndo dalili ya nyinyi kukusanyika mkamtaja huku mtume. Kama ni dalili, na nyinyi mtaje wake zenu waliokufa sana. Lakini tena pia sio kwa kuweka utaratibu, sababu mtume alikuwa hataji kwamba alikuwa na kikao maalum usiku fulani siku fulani. Mwenyewe akimkumbuka mtaja kipenzi chake. Na wewe ukipata muda, hii ni dalili kwamba yajuzu kumtaja mkeo aliyokufa kwa wema. Si maana ni dalili. Jamani, hii riziki yenu nyinyi ya haramu. Na mimi siseme sana, lakini nikienda naona raha. Hii riziki yenu ya haramu. Nyinyi mwelewaje? Kiasi gani hichi? Kama ilikuwa hadithi hii yajulisha hayo, basi masahaba waliacha, na kuacha kwao maana yake haingii katika fahamu hiyo, kwa sababu wao waliacha kwa elimu. Na sunna at-tarkiya ni muqaddamatun ala kulli umumin wa qiyas. Yani jambo hili linajibiwa kwa wajhi 14. Kuna wajhi 14 ya kujibu hii shubha hii, wajhi wake ni 14. Mmetumia wajhi ngapi? 2. Sasa bado 12.